Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kufunga dimba la leo. Kabla ya yote, nawashukuru waheshimiwa wabunge wote ambao wameweza kutupa salamu za pongezi kwa ushindi tulioupata wa kishindo kwa majimbo mawili ya mkoani Kigoma. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunajadili wizara hii ya ujenzi ambayo ni wizara muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na wizara hii inamgusa kila Mtanzania na inagusa maisha ya kila maskini wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, miundombinu ndio uti wa mgongo wa nchi hii na ni moyo hasa, kulingana na rejea ya hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais wa nchi hii tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu. Lakini ukiangalia bado kuna changamoto nyingi sana. Na changamoto hizi zinazopatikana kutokana na wizara hii kwa kweli zinaonesha kabisa kwenye hali ya uchumi wa nchi hii bado kuna shida kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi wa kwanza tarehe 8 Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Bwana Wang alitembelea nchi yetu ya Tanzania. Alizungumza kauli moja sana, na kauli ile Wachina wanapenda wengi sana na waliitumia kipindi wako kwenye taratibu za kukomboa nchi yao kiuchumi. Alisema ukitaka kumkomboa mtu mnyonge wa nchi yoyote ile, mpelekee muundombinu. Kwa sababu mkulima yoyote akilima anataka aweze kuexchange mazao yake na pesa. Anaweza kufanyeje hivyo? Ni lazima awe na muundombinu wa kupeleka zao lile alilolima sokoni. Atawezaje kama muundombinu hauridhishi au haumfikishi sokoni? Na matokeo yake muundombinu ukiwa uko hohehahe hawezi kutoka kwenye hali aliyonayo. Hivyo niombe wizara hii iweze kuweka mpango wake madhubuti. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia mfumo wa kibajeti tulionao ni tofauti kidogo na mifumo ya nchi zingine kama nchi za Marekani. Nchi za Marekani wanatumia Federal Reserve, lakini sisi tunatumia basket fund, ambapo maskini wa Kigoma analima shamba lake, anatoa kodi ambayo kodi hiyo isiporudi kumpelekea muundombinu inakwenda kujenga muundombinu wa mkoa mwingine. Na hii inatokea endapo tunakuwa hatujaweka mgawanyo sawa wa rasilimali hii ambayo ndiyo keki ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sasa wizara kwa kupitia mfumo huu wa kibajeti tulionao iweze kuangalia namna ambavyo inagawanya haka kakeki kadogo, kwa sababu inaweza ikachukua pesa kutoka sehemu nyingine ikaenda kuwahudumia watu wengine. Huenda hata hayo maflyover tunayoyasema, huenda na kodi pia ya mtu wa Kigoma amejenga yeye, kila siku anapitia kwenye matope haya. Mtu wa kijijini ameenda kujenga miji, yeye bado yuko kwenye hali ya chini. Na hii inatokana kulingana na mgawanyo mdogo ambao hauna usawa hata kidogo, haumrudii mtu wa kijijini katika kujiletea maendeleo. Nitoe mfano mdogo tu Mheshimiwa Naibu Spika. Huku Kigoma kwetu mpaka dakika ya sasa mkoa wetu mnafahamu bado haujaunganishwa na mikoa mingine kwa lami. Sehemu kubwa sana ukiangalia njia ya Kaliua hii mpaka kuja Tabora bado kuna zaidi ya kilomita 90 na kitu hazijaunganishwa kwa lami. Ukija njia hii ya Kasulu bado haijaunganishwa kwa lami. Pamoja na kwamba tunashukuru ndio mkandarasi yupo, tuombe sana serikali iendelee kuongeza nguvu sana ili na mkoa wetu na mikoa jirani hii iweze kuunganishwa kwa lami. Lakini imekuwa ni jambo sana la kusikitisha. Juzi nimesikitika sana. Mbunge wa Kakonko anaomba kilomita 3 za lami ndani ya mji, tena ndio mjini. Lakini wapo wabunge ambao wanaomba zaidi ya kilomita 15 tena pembezoni mwa mji. Hii sio sawa Mheshimiwa Naibu Spika, na wizara isikie. Hiki tunachokifanya ni kitu ambacho tunafanya tuamshe hisia za Watanzania wengine, huku tunakwenda kuwanufaisha Watanzania wengine, na huku wengine wataamsha hisia za hasira, na tunaweza tukafika mahara ambapo sio pazuri. Kwa hiyo niombe wizara iweze kugawa sungura huyu kwa kuangalia uwiano sahihi kabisa, ili Watanzania wote waweze kuona ya kwamba na waone wajifeel proud ya kwamba ni sehemu ya nchi hii. Nitakupa mifano michache tu Mheshimiwa Naibu Spika. Pale kwetu Kigoma kuna baadhi ya wananchi mpaka sasa Toka uhuru tunaupata uhuru hawajawahi kuona gari. Toka uhuru. Ukienda kata ya Kagunga, ukienda kata ya Mwamgongo, ukija na kata ya Ziwani, zaidi ya wananchi 70,000 gari haifiki. Barabara yetu ya kuanzia Mwandiga kupita mpaka Chankere kwenda mpaka Mwamgongo na kufika mpaka bandari ya Kagunga haijawahi toboka mpaka dakika ya sasa. Ukitaka kwenda kuwatembelea wananchi wetu hawa lazima upite nchi jirani, nchi ya Burundi. Mheshimiwa Waziri alikuja Kigoma, ameshindwa kufika kuwatembelea wananchi wetu, na hiyo yote ni kwa kuwa hakuna barabara. Niombe wizara iweze kuangalia iwezekanavyo, iwapelekee wananchi na hawa wajione ni sehemu ya nchi hii, waweze kuona ya kwamba na wao wanachangia kuijenga nchi ambayo na wao wanapata haki sawa. Ukiangalia bajeti nilikuwa napitia na nimepitia nikiwa safarini natokea Kigoma, wametengewa ile barabara milioni 200, barabara ambayo inahitaji zaidi ya bilioni 23, unakwenda kutenga milioni 200, itatoboka lini? Itamalizika lini hii barabara? Hivyo ningeiomba, na hii barabara iko kwenye ilani, ukurasa wa 74 wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi umeisema hii barabara kilomita 60, lakini ukiangalia pesa zinazotengwa zinasikitisha sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Hivyo niiombe wizara, nitakuwa na machache sana na msingi wangu ni kwenye hii barabara. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, shida umeiona, utakapokuja kuenda hapa uje utuambie ya kwamba ni lini wananchi hawa watakuja kupata uhuru kama wananchi wa sehemu zingine. Baada ya kusema machache hayo, naomba kuunga hoja, lakini waziri utuambie ya kwamba barabara hii ya kutokea Mwandiga mpaka kwenda bandari ya Kagunga, ambapo serikali imewekeza mabilioni ya pesa kwenye bandari ile ya Kagunga, lakini hayana manufaa yoyote. Ili aweze kuwa na manufaa na bandari ile ifanye vizuri, lazima tupate muunganiko wa barabara hii ya Kagunga. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna barabara ya Mwandiga Manyovu imeanza ujenzi mwaka 2008. Barabara ile imejengwa, lakini kuna wahanga wa barabara ile ambao walibomolewa majumba yao, walipoteza na baadhi ya maeneo yao, hawajalipwa fidia mpaka sasa. Ni kuombe waziri, kiwezekana uweze kufika uzungumze nao, imekuwa ni muda mrefu hawajalipwa fidia za nyumba zao zilizobomolewa. Baada ya machache hayo, niweze kuunga hoja mkono wa kushukuru sana Naibu Spika.